WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Medicated Soap ina mchanganyiko maalum ambao huondoa harara, chunusi, muwasho, upele na hufanya ngozi yako kuwa nyororo.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
WanawakeLive. WanawakeLive. WanawakeLive.
Habari yako popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha WanawakeLive, bonge la kipindi nchini Tanzania na Afrika Mashariki, kwa sababu moja tu kubwa, inampa nguvu, ujasiri, sauti mwanamke wa Tanzania na mtoto wa kike wa Tanzania. Yaani changamoto tunakuambia uzigeuze kuwa fursa ili wewe uweze kusonga mbele na kufikia maendeleo yako. Ni hayo tu, kwa sababu tunajua kama ukiweza kugeuza changamoto kuwa fursa, hakuna mwanamke atalia, atanung'unika, atasononeka, bali atafurahia changamoto zikija katika maisha yake. Na sote kwa pamoja tukishirikiana na WanawakeLive na Superwoman na timu nzima, tunahakikisha wanawake wanafikia katika kilele cha maendeleo, cha mafanikio katika jamii zao. Karibu sana kwenye kipindi chetu. Leo tumekuandalia ule uzinduzi rasmi ambao tuliufanya pale Leaders Club na tukapata wageni waheshimiwa, Mheshimiwa Waziri, lakini pamoja na wadau wakubwa kabisa kutoka kwenye taasisi zao mbalimbali walikuwepo pale kuhakikisha kauli mbiu hii ya mwanamke piga kazi inafanya kazi ndani ya nchi yetu, na wale wanawake ambao hawako katika mfumo rasmi wa uzalishaji mali basi wanaingia, na wale ambao wapo lakini bado wanasuasua biashara zao haziendi vizuri basi wanapiga hatua. Yote hayo ni katika Mwanamke Piga Kazi. Kwa hiyo tutakuletea uzinduzi ambao tuliufanya, lakini vile vile tuko nao WEKEZA Program ambao wanatusisitiza swala zima la kuwekeza elimu kwa watoto badala ya ajira. Timu nzima ya WanawakeLive ilikuwa huko mkoani Tanga tukifanya mambo mazuri ya kuzungukia maeneo ambayo mradi wa WEKEZA umeleta mabadiliko, umeleta mapinduzi katika kuhakikisha watoto wanabaki shuleni badala ya kule kwenye ajira. Kwa hiyo usiende mbali. Lakini vile vile Mwanamke Piga Kazi, safari hii itakuwa kule Kisarawe. Ni sehemu gani haswa? Usitoke hapo katika runinga yako. Mtazamaji, yako mengi ndani ya kipindi. Nikukumbushe tu kwamba tunawezeshwa na QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, tunao Family Detergent, sabuni ya kufulia, Family Medicated, sabuni ya kuogea, WEKEZA Program ambao ndio hawa wanatuambia tuwekeze elimu kwa watoto badala ya ajira, Virutubishi Tanzania ambao wanatuambia tuwape watoto wetu virutubishi ili waweze kuwa na afya bora, lakini vile vile tunao Four Plan Clinic kutoka pale Ilala Bungoni. Hawa wanatuambia kama una tatizo, una changamoto za uzazi na umezunguka kule na kule kutafuta namna ya kupata msaada, basi hebu fika pale ukaangalie dawa za asili, yani tiba asili na tiba mbadala. Nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa unahitaji kupungua, umefanya fanya mazoezi labda unaona bila bila, kuna hii dawa ambayo wengi mmeomba niwakumbushe, inaitwa Buchirashi pamoja na Body Slim. Hii imepimwa kwa mkemia, kwa hiyo ni dawa ambayo imethibitishwa. Wewe ambaye unapenda basi kuitumia, kabla sijamaliza kipindi nitakutajia namba za hawa watu ili uweze kujipatia Buchirashi yako au Body Slim kwa ajili ya kuweza kupunguza uzito. Okay? Haya, mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria. Karibu sana, tuanze kipindi cha WanawakeLive. Usiende mbali.
WanawakeLive.
Karibu sana, tuanze sasa kipindi cha WanawakeLive na tunaanzia huko mkoani Tanga. Wiki iliyopita tuliweza kusafiri kwenda mkoa wa Tanga na ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kutembelea na kujionea namna ambavyo programu ya WEKEZA imeweza kuchangia maendeleo katika sekta nzima ya elimu, na tuliweza kufika katika ofisi zao ambazo ziko mkoa wa Tanga kwa ajili ya kuweza kusikia kutoka kwa mratibu pamoja na wale wengine ambao wanafanya kazi katika mradi huu ili waweze kutueleza ni nini walichokifanya mpaka hivi sasa. Na sasa tumsikie mratibu wa mradi akitueleza zaidi kwa wale ambao hawafahamu mradi wa WEKEZA unahusu nini, unafanya nini. Karibu tumsikie.
Asante dada Joyce. Mimi naitwa Teresa Fovo, ni mratibu kwenye mradi wa WEKEZA katika mkoa wa Tanga. Mradi wa WEKEZA ni mradi ambao unalenga kuondoa watoto kwenye utumikishwaji Na kuwarudisha mashuleni, na ni mradi ambao katika mkoa wa Tanga uko katika wilaya tatu, ikiwa ni wilaya ya Korogwe, ya Muheza na wilaya ya Tanga. Shughuli za mradi wa WEKEZA zinafanywa kwa njia tofauti, njia kubwa ikiwa kuongeza uelewa wa jamii kuhusiana na madhara ya utumikishwaji. Hilo ni lengo ambalo linawezesha jamii kujua madhara na kuweza kuwarudisha watoto wao mashuleni na kuwaondoa kwenye utumikishwaji. Katika harakati hizi tunafanya kazi na halmashauri za wilaya zote tatu ambazo nimezitaja, lakini pia tunafanya kazi na halmashauri kwenye ngazi ya kata na ngazi ya vijiji. Pamoja na wafanyakazi wa halmashauri, pia tunafanya kazi na shule ambazo ndio kwa ujumla au kwa moja kwa moja wanahusikana na watoto. Na mradi mpaka sasa hivi umefanikiwa sana, kwa sababu katika lengo la kuwafikia watoto 4,000 katika mkoa wa Tanga tumeweza kufikia watoto 3,936. Tumeweza kufanikiwa sana kwa sababu mradi huu ni wa miaka 4 na sasa hivi tumebakisha kama mwaka mmoja, lakini tumeweza kufikia idadi hiyo ya kaya. Pamoja na kaya ambazo zinawezeshwa kuondoa hali ya kuwatumikisha watoto, pia tunalenga vijana ambao wanatoka kwenye kaya hizo. Mradi unawezesha hao vijana ili waweze kuongeza kipato katika njia mbalimbali. Tunawafadhili, wanaweza kufanya mafunzo ya ufundi na wanaanza shughuli za ufundi, lakini pia kuna ambao wanafadhiliwa kuweza kuanzisha biashara zao wenyewe. Na hadi sasa hivi tumeweza kufikia vijana 1832 katika vijana 2100 ambao tulikuwa tumewalenga. Kwenye mradi wa WEKEZA, kutokana na hili suala la watoto kuweza kwenda shuleni bila kulipa ada, sisi ndani ya mradi wa WEKEZA tumefurahi sana, kwa sababu imekwenda moja kwa moja kwenye malengo ya mradi wa WEKEZA, kwa sababu mradi wa WEKEZA ulikuwa na kipengele cha mradi kufadhili watoto ambao wako shule za msingi na shule za sekondari kwa ajili ya kulipiwa ada. Lakini kwa awamu hii tumeshukuru sana, kwa sababu pamoja na kwamba watoto hawalipi ada, lakini pia kumekuwa na msukumo tofauti katika ngazi za vijiji, walimu, viongozi wa kata ambao wanahimiza sana watoto kurudi mashuleni. Kwa hiyo lengo la mradi tunaona kwamba litaweza kufanikiwa, hasa kwa sababu tumepata msukumo tofauti kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikubwa ambacho ninatoa kama rai ni kwamba mradi umekuja ni wa miaka 4, uko chini ya ufadhili wa idara ya kazi ya serikali ya Marekani, na miaka 4 ni muda mfupi sana. Rai kubwa ni kwa wale ambao wamefikiwa mpaka sasa hivi, walengwa wa aina mbalimbali, iwe vijana, iwe ni watoto, iwe ni kaya, waweze kutumia vizuri zile fursa ambazo mpaka sasa hivi wamezipata. Kwa wale ambao wameingia kwenye vikundi, waweze kufanya shughuli zao vizuri kwenye vikundi, waweze kuongeza kipato. Kwa wale ambao wamejiunga kwenye vikundi vya vikoba, waweze kukopa na kuweza kusaidia watoto wao, kwa sababu kilichotolewa ndani ya serikali ni ada tu, lakini vitu vingine bado jamii inatakiwa kuvifanyia kazi. Kwa hiyo ni kwamba zile kaya zitumie tu zile fursa ambazo zipo vizuri, na kwa sababu sasa hivi mradi katika huu mwaka wa mwisho bado tunafanya ufuatiliaji, kwa hiyo tunapenda fursa ambazo wamezipata waweze kuzitumia vizuri kwa pande zote, na hata vijana waliowezeshwa kwenda kwenye vyuo waweze kutumia vizuri ile elimu na ujuzi waliopata katika kuongeza kipato, na watoto walio mashuleni waweze kusoma kwa bidii, kwa sababu ndani ya mradi pia tunafuatilia mahudhurio yao shuleni. Kwa hiyo tunapenda na watoto waweze kuwa shuleni vizuri. Tunatoa rai kwa wazazi waweze kufuatilia watoto wao, na watoto nao waweze kusoma kwa bidii, na walimu nao waweze kufanya kazi yao kama inavyotakiwa.
WanawakeLive.
Mtazamaji, huyo ni mratibu wa mradi mzima mkoa wa Tanga, Mama Teresa Fovo. Shukrani sana kwako. Lakini baada ya kuongea naye tulizungumza na mkuu wa kitengo sasa cha elimu ambaye anashughulikia masuala mazima yanayohusiana na elimu, Bwana Simon. Karibu sana uweze kumsikia yeye anaongelea vipi kuhusiana na kitengo chake, kinafanya nini hasa.
Upande wa elimu tulikuwa na jukumu la kusajili watoto wa aina tatu. Kuna watoto wa shule za msingi, watoto wa sekondari na watoto wa MEMKWA. Tutakiwa tupate watoto 2000 wa shule ya msingi na tutakiwa pia tupate watoto 1000 shule za sekondari na watoto 750 upande wa watoto wa MEMKWA. Kwa upande wa elimu, lengo kubwa sana ilikuwa ni kupata watoto ambao walikuwa wanatumikishwa, kuwatoa kwenye utumikishwaji, kuwarudisha shuleni. Ndio ilikuwa lengo kubwa sana. Kwa hiyo kwa mfano utasikia nimeongea habari ya MEMKWA. MEMKWA hawa ni watoto ambao waliacha shule, pengine walikuwa darasa la 3, darasa la 4, darasa la 5, pengine wakaenda kufanya kazi mbalimbali. Na kwa hapa Tanga, kazi kubwa ambazo watoto wamekuwa wanatumikishwa sana sana kwa hapa Tanga mjini ni kwenye uvuvi. Na kwa wilaya ya Muheza, kwa sababu wilaya WEKEZA kwa Tanga tunafanya kazi wilaya tatu, Tanga, Korogwe na Muheza. Kwa Muheza sana sana watoto wamekuwa wanatumikishwa kwenye uchumaji wa machungwa. Ni shughuli ambayo imekuwa inawatoa watoto madarasani, wanakuwa wanafanya hiyo kazi. Na kwa wilaya ya Korogwe sana sana ni kwenye chai pamoja na vibarua. Kwa hiyo jambo kubwa sana ambalo tumefanya kama mradi wa WEKEZA ni kuwarudisha watoto madarasani. Na utakumbuka pia kwa Tanga kumekuwa na tatizo sana la utoro. Ya mradi umefanya kazi kubwa sana, watoto wamerudi shule, na kitu kikubwa sana ambacho kimehamasisha watoto waweze kurudi shule ni vile vitu ambavyo mradi wa WEKEZA umekuwa unatoa. Kwa upande wa shule ya msingi tumekuwa tunatoa sare kwa maana ya shati na kaptura au shati na sketi. Tumekuwa pia tunatoa daftari 10 kwa kila mtoto, tumewapatia mabegi, tumewapatia mkebe na tumewapatia kalamu. Na kwa upande wa sekondari kilichoongezeka kwa hivyo ambavyo nimevitaja ilikuwa ni nusu ya ada, tulilipia sehemu ya ada, kwa sababu watoto wengi sasa walikuwa wanasema hawezi kuja shule kwa sababu wazazi wao hawana uwezo. Kwa hiyo baada ya kuwapatia hivyo vitu, hata watoto wengine ambao walikuwa wanasikia tu hizo taarifa, basi walijisikia vizuri na wao waje wapate sehemu hiyo ili waweze kuendelea na masomo.
WanawakeLive.
Mtazamaji, baada ya kuweza kumsikia Bwana Simon ambaye yeye ni mratibu wa kitengo cha education au elimu, moja kwa moja tulitia nanga katika shule ya Pande ambapo tulikutana na mwalimu mkuu akatueleza namna ambavyo mradi wa WEKEZA umeweza kuleta manufaa katika kuhakikisha lengo la kuwekeza elimu, lengo la watoto kubaki shule badala ya kukimbilia kwenye ajira linafikiwa. Karibu uweze kumsikiliza.
Naitwa Matias Anton Luhombo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Pande ambayo yuko katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Tanga mjini. Mradi huu wa WEKEZA umeingia katika shule hii mwaka 2012 mwezi Disemba. Katika shule yetu wameweza kufanya mambo mbalimbali ambayo yanayokwamisha watoto wasije shuleni. Mambo ambayo wameyafanya katika shule yetu, moja kabisa, wamegundua majengo yetu yamechakaa. Majengo yamekuwa sio rafiki sana na wanafunzi. Kwa hiyo cha kwanza walichokifanya, wametutengenezea madarasa mawili. Wamefanya ukarafati. Ukarafati maana yake ni ukarabati mkubwa. Majengo mengi yalikuwa yamechoka. Wamejaribu kututengenezea kama mlivyokwisha yaona yako mawili. Kwa hiyo WEKEZA wameweza kuwezesha baadhi ya familia kuwa wajasiriamali, kuweza kuongeza kipato. Mpaka wameshawishi kuanzisha vikoba, namna gani wanaita mifuko ya hifadhi ile, kiasi kwamba wazazi wakiwa kipato kiko juu, basi wanaweza wakampatia mahitaji mtoto na anaweza akaja shuleni. Kwa hiyo wamefanikiwa hilo. Watoto kama nilivyosema, idadi ya watoto kuja shuleni imeongezeka tofauti na ilivyokuwa muda uliopita. Kwa hiyo kwa ufupi haya ndio matunda ya WEKEZA.
Na baada ya kuzungumza na mwalimu, basi moja kwa moja tulipata wasaa wa kuwasalimia wanafunzi. Karibu. Watoto kwanza! Elimu kwanza! Ajira! Ajira! Safi sana. Jipigieni makofi makubwa watoto wazuri. Nani yuko tayari kuja kutuambia WEKEZA imefanya nini katika shule yenu? Utajitambulisha jina lako afu tuambie WEKEZA imefanya nini.
Kwa jina Mariam Juma, nasoma darasa la 4. WEKEZA imetusaidia kusoma na kujenga majengo yetu ya shule.
Haya.
Kwa jina naitwa Asha Yohana, nasoma darasa la 6. WEKEZA imetujengea majengo ambayo yalikuwa mabovu, imetuletea nguo na mabegi.
Kwa jina naitwa Saum Bakari, nasoma shule ya msingi Pande Magubeni. Haki za mtoto kwa kwenda shuleni, kupata elimu bora na kujionyeshea mwanga wa maisha.
Pigeni makofi. Watoto kwanza! Ajira baadaye. Asanteni.
WanawakeLive.